Naitwa Berta ya Wanga Ndeki, ni mwenyekiti wa kikundi cha Twikondele katika kijiji cha Buyange. Kikundi cha Twikondele tulianza mwaka 2015. Tumeendelea na kikundi, mgodi ulituwezesha, tulitoa maombi tukaomba tuwezeshe mizinga, mgodi Barrick walituwezesha wakatupa mizinga 17 ya kisasa, ile yenye mabokisi ni 10, ile ya kawaida ni 7. Mpaka sasa tunaendelea na hiyo mizinga, tunavuna asali ila tunavuna mara moja kwa mwaka. Mwaka 2021 niliwahi kwenda kwenye maonyesho Kahama, kwenda kuangalia kuuza asali na kujifunza vifungashio na jinsi ya kulina asali na ukamuaji. Mwaka 2021 kwenye mwezi wa 6 tarehe 25 mgodi ulinipeleka Dar es Salaam kwenye maonyesho ya Sabasaba kwenda kujifunza tena na kuanza na kuona kutafuta masoko kusudi baada ya mgodi unaweza ukaondoka, tukaacha tukiwa imara, tumejua sehemu ya kuuzia biashara yetu na kuendelea na mradi wetu. Mafanikio tumefanikiwa, tumefungua akaunti na tumeweka hela yetu kwenye benki kama 600,000. Na nyingine tunayo tunakopeshana kama milioni 1.5, na mpaka sasa bado tunaendelea. Kwenye familia zetu tuna baadhi ya hela nyingine tunagawana, tunasomesha watoto wengine, tumeshaanzisha majengo bado hatujayafikia mwisho kuyajenga. Matarajio yetu tunatarajia tuje tumalize majengo yetu ili tufungue tuwe mradi, iwe ni kampuni kubwa kusudi tuendelee na mradi wetu.
Kwa majina naitwa Danieli Samson Nkonde, ni katibu wa kikundi cha Twikondele Buyange. Kikundi chetu tunahusika na ufugaji wa nyuki kwa kutumia mizinga ya kisasa. 2015 tuliwezeshwa na mgodi mizinga 17. Na mpaka sasa tunaendelea, mavuno tunavuna vizuri, mafanikio tumeshayapata. Tumeenda kwenye maonyesho, kuna kikundi moja kwa jina Berta ya Wanga alienda kwenye maonyesho Kahama, mara ya pili kaenda kwenye maonyesho Dar es Salaam. Na sisi pia mwaka uliopita tulienda kwenye maonyesho Shinyanga. Kwa hiyo mafanikio yetu ni mazuri. Sasa hivi tulipo tuna akaunti benki, tuna shilingi 650,000. Kuna hela nyingine ambayo tunakopeshana sisi wenyewe, tuna milioni 1.5. Kwa hiyo kikundi kinaendelea vizuri, asali tunavuna vizuri, mafanikio ni mazuri. Mwaka huu tunategemea kuvuna mwezi wa 7. Mwaka huu inaonekana asali itakuwa nyingi kulingana na hali tunayoiona. Mgodi tunaushukuru, unawezesha kila kitu. Umetengeza mambo mengi, umechimba visima, mabarabara. Na sisi wana kikundi wafugaji wa nyuki wanatuwezesha vizuri. Tuko vizuri na mgodi kwa kweli. Maendeleo mgodi yanaendelea vizuri. Sasa hivi kuna masomo ya kila Jumamosi ya biashara yangu. Tunaenda pale kila Jumamosi tunawezeshwa masomo ya biashara yangu. Soko letu ni huria, hatuna soko maalum. Tunauza kwenye magulio na watu mbalimbali mmoja mmoja. Tuliuza kama kwenye lita 60, tulikuwa tunauza lita 20, tulikuwa tunauza 180,000 kulingana na hali yenyewe iliyopo, kwa sababu ni ya kuuza kwa mtu mmoja mmoja. Hatuna soko maalum la kwamba tupeleke. Soko ambalo lionekana ndio nzuri ni ile la kwenye maonyesho.
Ni Jeremia Nzima Ntinginya, mkazi wa kijiji cha Buyange, kata ya Bugarama. Haya mafunzo kwanza tumeelimishwa namna ya kujiunga katika vikundi. Vikundi vyetu tumesajiliwa, tunafanya biashara ndogo ndogo, tuna ule ufugaji wa nyuki, alafu tunafanya mizigo ya sisi wenyewe. Kwa mfano kwa sasa hivi haya bali kama hawa. Na mimi nimejitahidi kuchonga mizinga yangu sasa hivi na mizinga kama 10 ya kwangu binafsi licha ya vikundi. Malengo yao ni kutuacha vizuri wakati watakapomaliza uchimbaji wa dhahabu, ili na sisi tuwe na maisha ambayo ni kidogo ya nafuu nafuu, wasije wakatuachia shimo.
Mgodi wa Barrick ya Bulyanhulu bado umeendelea kufanya kazi kwa karibu sana na vikundi mbalimbali katika jamii. Katika kufanya masuala ya kuongeza uchumi kwa watu mmoja mmoja na vikundi, tunafanya kazi pia na kikundi cha wafuga nyuki ambapo tumewezesha mizinga zaidi ya 200 kwa vikundi zaidi ya 5 vinavyotoka vijiji vinavyozunguka mgodi. Na katika uzalishaji wa asali.
Kwa hiyo makundi haya yote yameshaanza kuzalisha, na sisi kama mgodi ili kuwapatia masoko mazuri na ya uhakika, tumeanza kwa kuhakikisha kwamba tunawapeleka kwenye maonyesho mbalimbali yanayofanyika nchini ili waweze kupata na kuona wigo mkubwa wa masoko mengine ukoje. Lakini sio hivyo tu, tumejenga kituo cha kuchakata asali, Honey Processing Unit, iko hapa Bugarama. Tumeweka vifaa vya kuchakata asali ili kusudi wanakikundi waweze kuchakata asali kwa kiwango ambacho kinahitajika katika masoko makubwa ya biashara. Kusema labda uuze nje ya nchi, lazima uwe na asali ambayo iko na kiwango sahihi. Kwa hiyo kwenye hilo tuna ofisi tayari, wanakikundi wanaifahamu, vifaa vya kuchakata asali vimewekwa. Kwa hiyo tunaendelea kuwasihi waweze kuchakata asali kwa mitambo ambayo tumeiweka ili waweze kuuza kwenye masoko zaidi ya hapa Msalala.